Madhabahu mwasindavunja di kavunja ndo shimwe riniki. Wewe jua huyo mtu ndio adui wa maana unajua ukiendelea sana atapiga nduru. Bwana siwe sana. Kama siku moja nilikuwa naeleza nyinyi hapa, wakati baba yetu alikufa, sisi hatukuachiwa nyumba. Halo? Kwa sababu mimi Mungu alinifunulia mambo ya hizi miungu nikiwa mdogo, ikabidi nilelewe na wajomba, na kwa sababu mzee alikuwa amejenga jenga nyumba akaweka matrasi, lakini hakuna mabati. Lakini katika madhabahu zile za nyumba ya kwetu iliambiwa mtu yeyote asijenge mabati. Naona watu wamejenga mabati, na si kwamba huyo mzee babangu wakati niko mdogo, si kwamba babangu alikuwa hapati pesa, alikuwa mason, anajenga rough stone bila kutumia hata simiti, lakini pesa kwa sababu zilifungiwa huko haziwezi kupatikana. Yeye anachukua oda hata kujenga makanisa, pesa roseria mara mkononi kwake, kama ni kuchonga mawe ile ya kuweka kwa nini, kwa msingi yeye ndo anajua, lakini kwake kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwake asipatikane na kujenga nyumba, walikuwa wameandika hata wakiwa wanazika hivyo wanajua kwamba wamezika mtu fulani, hatafanikiwa na hatafanya hii. Kama ni kuoa hataoa, ama kama ni kuoa itakuwa na shida, hiyo ndio haitasimama. Na wao hawata, wewe hutajua, maanake utakuwa unaonaga ni kawaida, na watakuwa sana, watakuwa na upendo na wewe sana, ili usijue shida. Wakati mzee ameenda, tumebaki vigorongoro mpaka makutafuta desi wa ile mnamwambia kama kalambiti kakuja ga ai peke mwapa itrasi na bwana kome kakanse ati bamba shikaredwa ndishidima shikabirilo inyumba iworoki kwani shatamone fundi kweli ni fundi trasi yebonwa ga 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 na ga. Ya. Sasa mimi kwa sababu mimi damu yangu na ya huyo mzee ilikuwa haisikizani. Kaambia ndugu zangu, mnaona huu nyumba ndio mbia aga nyumba. Pengine mpaka lizohuo nko uchapata nafasi yako huu basi. Kumara kumkona deda mala wako kiloda loda. Maana kwa nimechukua hivyo hivyo. Maana mala wako kiloda loda huo ndio hakuna nyumba hapa. Trasi yaenda. Mama yenjwa hapo. Na kweli tukakaa, hakuna siku tulikuja ona hiyo trasi ilipelekwa wapi. Bwana asifiwe sana. Na unajua wamefunga tusijenge. Nataka mnielewe vizuri. Mimi nikakuja nikajenga nyumba yangu ya round ya nyasi. Nilipojenga nikarudi nikaenda. Na baada ya siku chache, juzi juzi tu, si zamani, ndugu yangu mkubwa akajenga nyumba. Kajenga akamaliza. Alipomaliza yule mwakilambiti alikuja tu akapita. Vile nani wagia? Yaani mtu anajifanya kama hapo si kwake wala si watoto wa ndugu yake. Vile nani wagiaga? Sasa kwa sababu ya ndugu yangu hawajui vizuri. Hai, anguo nini muone? Hai. Kwa hai sene hiye kwa sawa sawa tu, lakini angasha papita. Usiku huo ni mvua hiyo.
Ni mvua hiyo. Kama ndio wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mabati yote imeenda chini. Bahati Mungu, hakuna mtu aliguswa. Hakuna mtu ameguswa. Haya, piga simu, halo, hey. Wewe unajua panzo kunda sia niki. Sasa mimi unajua, mimi najua veki mwakalambiti zao. Mwambie nyinyi si mnakaa kwa mnaniambia mimi niko na wazimu. Haya, lakini kuna mtu angeumia. Haya, hakuna mtu aliumia. Haya. Basi. Mtu kupigia simu, tesi na malombi akunda shokoni na hai nitaweka mawe, msio na wasiwasi. Ikaje kajengwa ikaongezwa simiti. Pengine simiti ilikuwa ndogo. Hata mchanga pengine kwa sababu mshweshwe msanga wa ifongo. Gende imo denyi putu. Haya. Mali ya mfuko 5 weka mfuko 7. Mali ya mfuko 7 weka 10. Hata ile ntari msiweke mbao, weka iwaya 8 by 8. Haya, ile ndra kindo ra chuma ra gorofa. Haya. Jamoja. La mzee, chana mimi nawaambiaga nyinyi, wewe kama utavunja madhabahu hao watu hutawaweza. Haya. Dakika hii nyumba imeanguka mara ngapi? Mara tatu. Nafikiri ni hasara ngapi? Sasa mimi kwa sababu mimi ni kisirani yake, nikaja nikaanza kujenga. Nikajenga, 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 nikajenga. Kaja kauliza. Leo nani abia ah. Yule mzee vipi? Hichi ni mwana wako mwana. Ai. Yule mwana wa Gansegi. Wewe umeenda hivi hutaki kujenga, unafunga za wengine. Mimi nani kisirani. Ambia mimi nitajenga nitamaliza. Na nitajenga nitaweka moto. Lakini siku ile moto itawaka utauona umeenda. Kukuona putu utamaliza mwezi. Wewe umetusumbua kwa siku nyingi bwana. Mimi ndio kiboko yake. Bwana sasa. Sasa ujue kama mtu kama huyo na anakuweka rafiki karibu sana. Sasa wewe usipoelewana na hawa watu mambo yao. Ukusikira wana wanasema watu hai kumanyisha mchilo wadafunya abantu kichukuni. Sasa kama mimi sufuria hii mambo ya nini ya madhabahu nyungu rakala tisikilwa huko kuna mwende tasaka. Unanielewa sasa? Unasikia mkamona kazi kangangari ndio utavunja madhabahu. Yule anasema kwa